Wapendwa, kama vile nilivyoahidi, nilisema ya kuwa nitapana ushauri kidogo kwa wale wasiojua, watu ni kusaidiana. Namna gani mtu anaweza katengeneza makucha yake, sababu haiko kila mtu anakuwa anafurahia mtu amguse, aende kusalon. Kila mtu anapaswa jijua. Kugusiwa gusiwa na kila mtu sio vizuri kabisa. Sababu wakati nilikuwa na salon, kama vile niliwaambia huko VIP huko Rwanda, nilikuwa naona watu wengi wanakuja wa kila aina na mara wanatumia vitu, watu wanachangia changia kutumia tumia mavitu, na pia haujui banani wenye banakuya na banani wenye bale wenye biku wanatumika haubajui vizuri. Ndio Yesu anatulinda, lakini kama unajua namna gani ye unaweza ukafanya kitu binafsi, mimi nakushauria ni vema kuvifanya binafsi. Siseme kama ni vibaya kwenda kwenye salon, hapana. Niliwaambiaka kuhusu nywele na makucha, hatujui bamoja biko na maarifa mingi kuliko wengine, na banajua banafanyaka. Na kumasalon zimoja ulikuwa unaona bapastere fulani batumishi banaenda juu tu ya kubakata makucha, juu tu ya kubatengeneza makucha. Nikakuwa nasema lakini mbona inakuwa sasa udhaifu? Yaani mtu kujikata makucha kuitengeneza mpaka aende tu na kusalon. Utaona wengine wanaenda juu waende kusalon, baba kokote, baba mase, batumishi en plus banatia banabatia poda. Nikakuwa tunaangalia, lakini hii masiku njo niko najifunza vitu vya mingi. Sasa nitafuta kupana ushauri kidogo. Mimi binafsi tangu niliacha yale mambo. Waroma 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Soyons transformés par le renouvellement de l'intelligence. Ya nia yetu ibadilishwe kabisa. Basi naanza kabifanya mwenyewe. Mbele wakati nasikia nachoka, niko na vya mingi na ndasafiri na mission. Mara kwa mara nilikuwa mara kwa mara nilikuwa nikiita mtu hapa nyumbani anakuja kunitengenezea makucha hapa nyumbani. Sitatia rangi, lakini kutengeneza makucha iko na inaweza kuwa na maprobleme ya mingi. Ndiyo, mara makucha inaweza kuwa na maprobleme ya mingi hata ya afya. Ya kuko makucha inaweza kuwa inaharibika, makucha ambayo iko na haina afya mzuri, kuko wenye makucha inaingia hapa nasema maongle yenye iko incarné mule ndani. Mara kwa mara unaweza ona hata specialiste. Sasa mimi nilikuwa namuita hapa nyumbani kunitengeneza wakati sina muda, anakia na mapare yote kabisa, mapareage yote yote yote. Lakini yale nao nikaacha. Na kwanza niliona wakati niko namuita regulierement kunyumba, nilikiona makucha yangu inaharibika zaidi. Siseme bandu, mimi niko nasema ushuhuda wangu tu, mmoja wanaweza sema we ni weye etalio ya ni vile ni mimi ndio niko nashuhudia. Sasa nikaanza amua kukuwa kunatengeneza peke yangu. Mara kwa mara sikwake na muda, lakini mwenyewe natengeneza. Basi tu nioneshe kidogo.